Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV. Habari za asubuhi, habari za asubuhi wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi kingine hiki, kipindi ambacho tumeamkia kipindi baada ya Krismasi jana. Leo ni asubuhi ya Krismasi ambayo tunafurahi na kucheka kila leo. Leo ni habari ambazo zimekuwa nzuri, habari za michezo tumewaletea leo ili muweze kuzijua tulizoamkia leo. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo FABIDIGO wa Vumbua TV. Habari iliyokuwa kubwa ni habari ya kuhusu matokeo yaliyotokea kabla ya Krismasi kutoka jana hadi juzi, yani katika ligi kuu ya Tanzania bara ambako Yanga walicheza na Prison kule Mbeya, ambako huko Yanga walicheza na Prison huko Mbeya, lakini walitoka draw ya kutofungana. Vile vile huku ukija huku upande wa pili, yani watani wao Simba wakishinda 4-0 magoli ya jana wakicheza uwanja wa Uhuru shamba la bibi, ambako Simba walijikuta wanacheza mpira na kuwapiga Lipuli, ambako amewahi kufundisha Seleman Matola, kocha wa Simba msaidizi sasa hivi. Kwa hiyo hizo ni salamu ambazo wanatumia na watani wa jadi ambao ni Simba na Yanga. Kumbuka ya kuwa mtoto atumwi sokoni, mtoto atumwi sokoni. Simba na Yanga wanacheza tarehe 4 mwezi wa kwanza 2020. Habari imekuwa nzuri sana katika habari hizi. Sisi tupo hapa katika studio za Vumbua TV kwa ajili ya kuwaletea ile michezo ambayo imekuwa breaking news. Okay. Katika habari ya leo tulioileta hapa ni habari nzuri sana, tetesi za usajili ambazo zinatokea katika dirisha dogo. Leo tupo katika tetesi za usajili ambazo ni nzuri sana, lakini tetesi hiyo imekuwa kama tayari ilikuwa kweli baada ya kusainishwa kwa Haruna Niyonzima Yanga Sport Club. Habari zimekuwa nzuri na watu wanacheka kila siku. Yeah. Haruna Niyonzima baada ya kusajiliwa inatakiwa aje Tanzania bara ili aanze mazoezi ili tarehe 4 ajiunge na wenzake uwanjani kucheza na Simba na Yanga. Hiyo habari imekuwa ni nzuri baada ya Haruna Niyonzima kuonekana kwamba ana furaha tena kurudi Tanzania kwenye ligi kuu ya msisimuko yenye kupendwa na watu wengi ambayo ina vigelegele na miluzi mingi sana. Wanasema mtoto atumwi sokoni na Simba na Yanga achezeshwi mtu ambaye hajui Simba na Yanga. Kwa Haruna Niyonzima ni kama Mtanzania vile, maana amechezea sana ligi kuu ya Tanzania bara, hapo vile vile anafahamu Usimba na Uyanga kuwa kuna upinzani gani. Unajua kuna kitu naweza kumchezesha mtu, kwa mfano kwa Simba Sport Club kule wakimchezesha mtu ambaye anaitwa Msudani huyu, anaitwa Shibobo. Shibobo yule pale, kuna kipindi hata siku ile Simba anacheza Simba na AC Songo, alikuwa anaonekana kwamba anakubali matokeo uwanjani, ni kwamba ajitumi yani kivie sana kusema Simba, mashabiki wake Simba wanaumia uwanjani, wanaumia huku nje. Ndio maana ukiwaona kama kina Mkude, kina Kagere na wachezaji wengine ambao walikuwemo kina Chama ambao wamewezeshwa tayari kuwa Simba na Yanga wanataniana, endapo timu moja ikatolewa wanataniwa katika upande wa pili. Kwa mchezaji aliyekaa hata kama ni mgeni ametoka nchi za nje, labda amekuja kuchezea Tanzania, lakini akikaa Tanzania labda hata mwaka mmoja, anamewezeshwa Usimba na Uyanga kwamba siku ya Simba na Yanga hakuna utani, yani siku ya Simba Yanga ni kuzalilishana. Kwa katika habari hizo hapo imekuwa kama Shibobo siku ile, mimi mwenyewe kama mwandishi ilikuwa ni kweli Shibobo hakujituma siku ya Edi Songo. Kwa siku ya Simba na Yanga inatakiwa acheze mchezaji anayeujua umuhimu wa Usimba na Uyanga, alafu anajua jinsi gani mashabiki wanavyoumia, ili yeye anapokuwa uwanjani anakuwa anabeba ule msalaba kama mchezaji anavyolipwa mshahara kuwafurahisha watu. Kama ameshindwa, ameshindwa kweli kweli, iwezekana walifungwa kweli, lakini inatakiwa ajitume kiundani. Kwa Haruna Niyonzima imetokea kwamba Yanga lazima watamchezesha. Haruna Niyonzima imetokea kwamba lazima Yanga atamchezesha, maana ni anajua Usimba na Uyanga, sababu Haruna Niyonzima atavuta mashabiki uwanjani wa Yanga waingie kwa ajili ya mbwembwe za Haruna Niyonzima. Alafu kitu kingine sasa, kitu ambacho kinafurahisha kwa Haruna Niyonzima ni kwamba yule jamaa kiwango chake bado kimetulia vile vile, akijapungua wala akijaongezeka, lakini ni kwamba hata umri wake unaposema ni mkubwa ni maneno ya watu. Unajua kweli tunaweza sema umri ukifika muda fulani kuna Mchezaji anaweza kuruzi mambo yake, yani mambo ya kucheza mpira, lakini kwa Haruna Niyonzima inaonekana bado yupo vile vile, maana Haruna Niyonzima ukimfananisha na wachezaji wadogo wanaocheza viungo au utakuwa unakosea. Haruna Niyonzima yupo juu sana. Katika habari hii hapa, Haruna Niyonzima amesema anajisikia raha kuja Tanzania na anajisikia raha kufikia kwenye mechi nzuri ya Simba na Yanga ambayo yeye anaijua rasmi, anaijua sana na anaijua kiundani zaidi, maana amechezea vilabu vyote viwili. Hakuna haja ya kuogopa. Amesema washabiki wa Yanga watulie tu, wakae macho ili kuweza kushangilia wenyewe waweze kusakata kambumbu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na mimi ndo FABIDIGO.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.